Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, wa waktu dhabhi, na wakati wa kuchinja, yamtaddu min hadha al-yawmi ba'da salati al-eid ila ghurubi shamsi yaumi thalith ashara. Wakati wa kuchinja unaanza baada ya sisi tushasali mpaka siku ya 13, mwisho wa ayami tashriq, wakati jua linazama ndio mwisho wa kuchinja. Yawezekana leo huna uwezo, pengine labda akaunti haijasoma, mshahara hujafanya nini, haujaingia, ukasema leo sina uwezo. Anta maafuun, umesamehewa Sheikh. Lakini yawezekana ndani ya ayamu tashrik, yani siku ya 11, 12, 13, Allah akakuwezesha hapo. Toa pesa, kanunue mnyama, mwaga damu kwa ajili yako na familia yako. Ikhwata liiman, tuache ubakhili, tuache uchoyo, haufai. Leo mtu anakuwa bakhili mpaka familia yake, yani anaifanyia ubakhili, mpaka mke wake anajua mume wangu mbakhili. Haijulikani siku apokea mshahara, siku hapokei mshahara. Kila siku akiulizwa na mkewe, kazi yake ni kulalamika tu ndani ya nyumba. Ah, mambo magumu shehe. Na kama alichukua kijiloni ndio kabisa atakuwa anategemeza kwenye loni. So ajua ile loni mke wangu nilichukua, mambo magumu. Fanyeni subra. Subra gani shekhe? Acha ubakhili shekhe. Watakfi ahla albaiti udhiyatun wahida, inatosha kwa wale watu wa familia mnyama huyu mmoja. Yani ukaamua kuchinja mbuzi moja, lakini nia yako wajichinjia wewe, mke wako na watoto wako, inatosha kisheria. Wasunnatu an yakulu minha, sunna pia ni ule kutokamana na yule mnyama wako. Yani kama sasa hivi si ushasali, ukirudi nyumbani usile kwanza, chinja yule mnyama baada ya kuchunua ngozi ama kutolewa ngozi, chukua vile viungo vyepesi vyepesi kama maini maini, mwambie waifu wako afanye nini, akukarangie. Mke wangu we, hebu nifanyie kidogo fry hapo na hizo chapati. Hii ndio ilikuwa sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hali mpaka anaporudi kwake akichinja mnyama, kwanza anakula kile kichinjo chake, kisha ndo chakula chengine kinafuata. Lakini baba, kama hauna basi tuelewana vizuri, ngoja upewe habari iishe. Wayuhdu wayatasaddaku, watu wanatakiwa wapeane zawadi, watoe sadaka yule mnyama.